Sasa make jana tuliongea, alafu ikawa ukaniambia nikutafute hii asubuhi leo.
Mm. Mm. Mm.
Ehe, ndio maana nimekutafuta sasa. Yale mazingatio niliyoongea jana umeyazingatia ndugu yangu?
Mm. Kwanza mimi sijaelewa chanzo ni kitu gani mpaka nafikia hatua hii. Unajua, nimesikia mpaka mtu ameweka kwenye mtandao wenu, kwenye group lenu, Dida ndio anafanya hivi na hivi, nimeshaambiwa na watu. Sasa sijaelewa kwamba ni kitu gani kinatakiwa tukifanye
Sisi tunataka uwache unakoenda. Sisi unakoenda huko ulikoenda huko uache.
wapi.
Unakoenda Kongo kwa mganga wako hiyo, sisi tunataka uache kwenda. Kama ulivyokuwa mechi ya Simba uliacha hivyo hivyo, na mechi hii sisi tunataka uache. Yaani tunachokitaka sisi ndio iko, hakuna kingine tunachokitaka. Ndio maana tukukwambia vipi, ndugu yangu, kama wewe unataka familia yako ikae vizuri na unataka wewe mwenyewe uishi vizuri, basi hii mechi naye vipi kwenye utendaji huko, yani acha, yani wewe wapige nyau. Lakini kama unaitolea macho hii mechi sisi tukasuluhu, ndugu yangu, wewe basi wewe utakuwa kwenye hatari tu, unaona?
Hivyo hivyo, samahani, wewe uko Tabora, uko Dar es Salaam, wewe uko Tabora, uko Dar es Salaam.
Ndio Mimi yani jana nakwambia hivyo, yani mimi Tabora leo ninaingia leo jioni majira ya saa 10 ninaingia huko Tabora.
Na nisikilize kitu kimoja,
Ndio.
nataka nikwambie kitu kimoja. Unapambana na mtu mbaya sana. Mimi kwenye Tabora sipo, lakini ukitaka kupambana kwenye vitu kama hivi lazima utapoteza maisha. Mimi mtu mbaya, lakini vitu mbaya na naweza kukwambia watu ulize.
Nisikilize kwanza, nisikilize kwanza, nisikilize kwanza.
Nisikilize, nisikilize, unaona, nisikilize, nisikilize, nisikilize na mimi nisikilize.
Wewe nisikilize Dida, nisikilize kwanza, nisikilize. Ulipokaa hapo kuanzia sasa hivi chunga mdomo wako. Ulipokaa kuanzia sasa hivi chunga mdomo wako.
Wewe ni hivi, ni hivi, wewe ni mtu,
Jua ambayo yani jua linawezekana lisizame alafu ukapotea ghafla. Nisikilize vizuri.
wewe
Nisikilize wewe una yani nisikilize ninachokuambia. Nisikilize, kuwa na adabu na heshima na taazima. Yaani ongea kwa mipaka, ongea, una ubaya.
kwanza
Jivunie mganga, jivunie nani. Nisikilize vizuri wewe.
ni hivi, kwanza unamtangazia mtu vibaya kwenye Tabora. Mimi sipo wala sipo chochote wala mimi sikuelewi. Kwanza mimi nitawachukulieni hatua kwa kuwa hapa tunairekodi hapa
Chukua hatua wewe, nisikilize. Chukua hatua. Sisi hapa unapotuona sisi. Wewe hatua yoyote Dida unaenda kuchukua, chukua, kwa sababu sisi unatufanyia vitu vya hovyo katika timu yetu, alafu tuwezi tukakunyamazia kimya na tuweze tukakuangalia. Hao madunduka Simba uliwaachia na ukaacha, mkauza game, kila kitu tunajua kila kitu ambacho kinachoendelea, mlishirikiana kila kitu, alafu wewe mechi yetu sisi inapokuja unaitolea macho.
Kwanza
Umeelewa vizuri? Sasa nyinyi inaonekana kama muko kimpira, hamuko kimpira, yani mupo kwa ajili ya timu moja tu, kwa sababu kama mko kimpira, ilivyokuja Simba wewe ungeenda huko, unaona bwana, kwa waganga wenu mungeenda kwenye kuzuia, mungezuia kila jambo, lakini ilivyokuja Simba mmeshirikiana nao mkapanda, yani mkawaachia ili wamfungeni.
mbona
Inakuja Yanga Afrika sasa hivi unatolea macho, uko tayari kutoa sadaka familia yako, huwezi kusema neno lolote, yani neno lolote, una ubaya na una yani wewe una ujinga wowote wakati wowote. Tunakuhitaji wakokote wote, tunakupata Dida. Usiuze maisha yako kwa sababu ya Tabora. Sisi tunakwambia hiyo kitu, usiuze maisha yako kwa sababu ya Tabora. Umeelewa vizuri? Sisi tumepagawa na timu yetu, natufanyia vitu vya hovyo, unatufanyia vitu vya hovyo. Ongea
hivi hapo unapoongea, wana viongozi wa polisi wanakusikia, na huu ni ushahidi, ni ushahidi kwa sababu ni ushahidi tosha.
wewe, hata kama akiwa kiongozi wa nani, nisikilize. Yaani hakuna ni ushahidi.
Mimi
Mimi ninakwambia Dida, mpango wako hebu acha kuifuatilia timu yetu na kutufanyia vitu vya ajabu.
kwanza, mimi nakuomba kwanza ufike mapema,
Acha, mimi ninakwambia acha kutufuatilia sisi timu yetu. Usiseme na unaniomba.
mimi nitakupa
Acha kufuatilia timu yetu. Sisi tunafanywa vitu vya ajabu ajabu bwana, tunahujumiwa, tunafanywa vitu vya hovyo. Yaani wewe Dida unavunja vunja wachezaji wetu, naenda kwa loga loga wachezaji wetu na wafanye vitu vya ajabu ajabu. Mbona Simba alipokuja hapo uliachia? Mbona mmeachia, mmewauzia mechi? Mmewauzia mechi. Sasa nyinyi hamupo kimpira, nyinyi mmeanzisha mechi hiyo timu kwa ajili ya kuungana na Simba kuisakama Yanga. Sasa sikiliza, si Dida tupo katika harakati hizo. Hatutaki jambo nalolifanya. Sisi tunakuambia Dida, tukisuluhu mechi. Yaani usitupigie mkwala kabisa. Tukisuluhu mechi wewe na sisi.
wewe mtu mdogo sana, kwa sababu unapambana na mtu mwenyewe ajihusiki.
Wewe yani wewe nyau, yani Dida wewe nyau. Mimi ulipo hapo hapa hata sasa hivi hata uwe na kiongozi gani kitaka kukamata hapo hapo ulipo na ukamata. Hapo hapo ulipo hapo.
Nikitaka kukamata hapo hapo na ukamata nyau mmoja we.
Nilikuwa naomba leo
Yaani koma kabisa, usiniambie. Yaani mimi kwanza usinijibu jibu, nijibu kwa adabu na heshima na taazima.
uwai Tabora.
Dida, uwe kiongozi wa Tabora, uwe kwenye kamati ya Tabora, kuwa na adabu na heshima.
Wewe ni mtoto mdogo sana. Wewe ni mtoto mdogo sana sana.
Umeelewa vizuri? Mpuuzi mkubwa. Sasa wewe endelea.
Sasa
Endelea. Kama wewe sugu kweli tunataka tukuone Yanga asipate matokeo sasa. Kama kweli wewe sugu, tunataka tukuone Yanga asipate matokeo.
mnafungwa.
Na wele wako Yanga asuluhu hiyo mechi. Wewe na sisi utatuambia kwamba ulizaliwa Jumaa ngapi, utasema.
Sio kusuru kwa sababu unapatana na mtu kwanza kwenye kamati ya Tabora, mimi simo unautuliza kila mtu, lakini ukipatana mimi kwa jinsi unaanza kusema panya nini, ndio maana yake unapandisha mstari,
Wewe upo kwenye, yani usianze kujitoa ukaingia hofu. Umeelewa vizuri?
utafungwa. Hata kama ni hivyo utafungwa,
Wewe kufungwa, wewe uweze kumfunga mtu katika dunia hii.
utafungwa, timu itafungwa,
Wewe uweze yani nisikilize kwanza.
timu itafungwa.
Nisikilize. Wewe si unasema uko karibu na polisi hapo unaongea. Endelea, yani wawekee loudspeaker ili wasikie kile ambacho kinachoongeleka.
Anasema hivi, Yanga anafungwa, Yanga anafungwa.
Sawa? Yani kama Yanga anafungwa na wewe ndio vile vile utafungwa. Yani Yanga akifungwa na wewe vile vile utaenda.
Haya.
Yani wewe kama Yanga itafungwa
Bwana, msikia?
Mm. Huh.
Umesikia huyo komando wa Yanga?
Mambo ni mazito.
Inasemekana yeye ni komando wa Yanga.
Mm. Mm.
Anamsema bwana Dida ambaye kwa nyakati tofauti ameonekana kuwa karibu na timu ya Tabora United.
Mm. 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 Mm.
Sasa Dida anawakwamisha wanayanga.
Ndio.
Komando amechachamaa, amemwambia Dida, nitakuteka mchana kweupe.
Bwana we.
Dida, nitakupoteza Dida.
Da.
Dida anamwambia niko karibu na polisi, anamwambia wewe weka loudspeaker polisi wako asikie.
Weka. Eh.
Bwana, watu wamechafukwa.
Komando anamuuliza kwamba yani wewe uko radhi.
Familia yako ipotee kwa ajili ya Tabora.
Da.
Ujasiri huu Dida na ujasiri huu wa jamaa komando ambaye jina lake halijafahamika kwa bwana Dida anaupatia wapi?
Mm. Eh. Eh bwana.
Nani amemtuma ujamaa huyu?
Da.
Hebu tutazame hiki kitendo, ni kweli Young Africans ndio wanakifanya ama tu ni propaganda zinazozushwa na baadhi ya wadau ambao maybe hawautakii mema mpira wetu wa Tanzania?
Mm. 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 Kwanza kabisa Bwana Sisco, kitendo kama hiki sio kitendo cha kiungwana, sio kitendo ambacho kinaleta taswira nzuri katika mpira wetu, na iwe kweli ama si kweli, ni kitu ambacho kinakwenda kuchafua imeji kubwa sana ya mpira wetu, kwa sababu unapoizungumzia Dar es Salaam Young Africa unazungumzia moja ya taswira ya mpira wa Tanzania, na Dar es Salaam Young Africa wameinvest kwa kiasi kikubwa sana, wamesajili kikosi ambacho kina gharama kubwa, kina wachezaji wenye profile kubwa, lakini pia ni kikosi ambacho miaka miwili tu iliyopita kimeweza kucheza fainali kombe la shirikisho barani Afrika, lakini pia na ndio kikosi ambacho kinamiliki kombe la Tanzania bara mara tatu mfululizo, ndio kikosi kinachomiliki kombe la CRDB Federation Cup mara tatu mfululizo.
Very sure. Ni kweli kabisa. Swadakta. Ni kweli. Ndio. Mfululizo.
Kwa hiyo unakuja kuona kabisa katika hiki ambacho kinatokea, hiki ambacho kinaendelea, kinakuwa kinaleta picha mbaya sana kwa club, lakini picha mbaya sana kwa ligi yetu ya Tanzania.
Yes. Okay.
Lakini pia hili ni kosa kisheria. Hii ni criminal case, kwa maana ya kwamba umemtishia mtu maisha yake. Moja kwa moja wewe unakuwa ni muhalifu, kwa sababu mbali ya matumizi mabaya ya kimitandao, lakini pia kwenye kumtishia mtu maisha yake, hiyo ni jinai moja kwa moja. Kwa hiyo hili ni kosa na ni kosa kisheria, na nafikiri hata vyombo vya ulinzi na usalama jambo kama hili wanatakiwa walishupalie kweli kweli. Ametajwa mmoja tu hapo kwamba ni Dida. Sasa Dida hatujui ni nickname au Dida ni jina la mtu kamili. Na kama Dida
Yes. Dida inaonekana ni mwanakamati ya ufundi, kamati ya roho mbaya, kamati ya roho ya kosopata.
yeah, yes. Mm. Yes. Yani hao anakwambia kwamba mechi ya Simba au kwenda Kongo mlikubaliana mkauza na mkakubali kufungwa ili Simba aweze kupata alama tatu, lakini zinapofika mechi za Yanga wewe unashupalia kweli kweli.
Dida unashupalia wewe Dida.
Ya, kwa hiyo Dida, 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 Dida ametajwa Dida kama mara 4.
Dida tukifungwa Dida hii mechi ya na Tabora, Dida tukifungwa, Dida tukifungwa.
Yes, yes. Yes. Yes, Dida ametajwa sana Dida. Kwa hiyo sasa hatujui huyu Dida hii ni nickname au hii Dida ni jina lake, na kama ni jina lake, je, ni jina la kwanza ama ni surname? Kwa hiyo hatujui, au ni jina la katikati, ni jina gani?
Yes.
Kwa hiyo mimi naamini mamlaka kwa kitu kama hiki wakiamua kukivalia njuga ni kitu ambacho wanaweza wakatoka na majibu sahihi kabisa, kwa sababu mbali ya hilo kumekuwa na matukio mbalimbali ya kiuhalifu, matukio ya watu kupotea, matukio ya watu kutekwa, matukio yamekuwa yakijitokeza zaidi.
Yes. Okay. Yes.
Kwa hiyo inapotokea jambo kama hili, mtu anasema kabisa nitaipoteza familia yako au we mwenyewe pia utapotea nikifungwa, basi ni jambo ambalo serikali kama serikali, mamlaka husika, kwa maana ya kwamba jeshi la polisi liweze kuchukulia tahadhari jambo hili, hususan katika matumizi ya kimitandao.
Ndio. Yeah.
Hii ni uhalifu wa kimitandao ambao wanaweza wakalichukulia, wakalivalia njuga na kuweza kulichukulia hatua, Bwana Cisco.
Okay. Ndio. Okay. Ndio.
Lakini pia nikija kwa upande mwingine, sakata la dabi pia limekuwa na taswira mbaya zaidi, na mpaka sasa hivi kumekuwa na stori kubwa sana kuhusiana na hii sakata la dabi. Huenda ikawa ni sehemu ya kuweza kuchafua image ya klabu, kwa maana ya kwamba iweze kuonekana kwamba Dar es Salaam Young Africa hata ushindi ambao wanaupata ni ushindi wa mipango nje ya uwanja, kwa sababu hatuna uhakika kwamba huyu aliyojitambulisha kama komando wa Yanga ni komando kweli wa Yanga ametumwa na Yanga.
Ndio. Nje ya uwanja. Na kweli ametumwa na Yanga. Bana, inawezekana watu wanasuka mipango kwa ajili ya kuichafua Young Africans.
Yes. Yeah. Yes, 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 yes.
Ndio.
Ametumwa na Yanga, na kama ametumwa na Yanga, je, kwenye klabu ya Yanga makomando wao kama makomando pale kamati yao inatambulika kwa jina gani? Na kwenye katiba ya Yanga makomando pia uongozi wao ukoje, idara yao ipoje, umeona bwana?
Okay.
Lakini pia kama ni komando anaitwa nani? Umeelewa vizuri?
Yes.
Ametumwa na nani? Umeelewa? Kwa maslahi ya nani?
Yeah.
Umeelewa vizuri? Lakini pia nguvu kubwa zaidi anaipata kutoka wapi mpaka kusema kuidharau?
Anaipata wapi? Maana kama ni kweli manake amelizalau hadi jeshi la polisi ujue.
Anamwambia mimi nitakushtaki na ninakurekodi, asema weka loudspeaker, usipo na polisi, weka loudspeaker.
Weka loudspeaker au polisi wako anisikie.
Anaipata wapi nguvu hii? Umenielewa vizuri hapo?
Ndio.
Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vya kuweza kujiuliza, kuna vitu vingi sana vya kuweza kuchukulia maanani, lakini pia all in all sisi kama Data Sport kitu ambacho tunaweza tukakispot katika hilo na kukitazama kwa jicho la tatu ni kwamba lazima kuwepo na mtu ambaye tunaita watchman aweze kuifuatilia hii kwa ukaribu zaidi na kuweza kutupatia majibu kama wapenda soka, kama wadau wa soka, kwamba sauti hii ambayo imeweza kung'amuliwa na kuweza kutembea mitandaoni ni sauti ambayo inamuhusisha nani dhidi ya nani na maslahi ya nani.
Yes. Yes. Ndio. Na maslahi ya nani? Maana si kauli nzuri na zinaumiza kwenye mpira wa miguu, kwa sababu tulishazoea kuona kwenye mambo mengine.
Yes, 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 yes.
Mpira wetu sisi ni amani.
Yes, yes, yes.
Sasa tunapozungumzia mpira tunatishiwa mpaka familia zetu kwamba zitapotezwa, zitaangamizwa, zitafyekelewa mbali.
Yes, yes, yes. Kabisa. Kabisa, kabisa.
Si jambo la kufumba macho hili.
Kabisa, kabisa. Si jambo la kufumbia macho kwa sababu mpira slogani yetu sisi ni fair play.
Yes.
Na mara nyingi tumeona michuano mbalimbali kumekuwa na tuzo maalum kabisa kwa mtu ambaye ameweza kutoa fair play ya kutosha.
Yes, ni kweli.
Fair play ipo ndani ya pitch, lakini pia fair play ipo out of pitch. Kwa maana ya kwamba hata mashabiki na wenyewe pia lazima kuwe na fair play.
Okay.
Na hii kwa miaka hii ya karibuni, miaka 10 kuja juu, tunaona imepungua. Yani ni matukio ambayo yanatokea kwa nadra sana kuona shabiki wa timu A kwenda kumshambulia timu B. Tulikuwa tunaona huko nyuma ilikuwa ni jambo la kawaida kabisa, lakini sasa hivi tumeona hata inapocheza Tabora dhidi ya Yanga, lakini kwenye jukwaa la Yanga unaweza kukutana na jezi ya Simba.
Yes.
Zamani ilikuwa hiyo kitu ni kitu kigumu sana. Kwa hiyo hii fair play ambayo tayari tumeshaiambukiza hadi kwa mashabiki, wasije watu wachache wakatuharibia kwa malengo yao ambayo hayana taswira njema katika mpira wetu. Kwa hiyo ni rai yangu mimi, serikali pamoja na jeshi la polisi kuweza kuichukua hatua ya kufuatilia sauti hii.
Ndio.
Ni sauti ya nani? Walikuwa wanaongea na nani? Kwa sababu yawezekana Hata huyu Dida naye pia na huyu Komando wote lao hili lao moja, yani wanafahamu wametengeneza script.
Moja. Sije kuwa na wao wametengeneza mchongo mchongoma ama wametengeneza skripti, maana siku hizi skripti zinatengenezwa nyingi mno.
Yes, wametengeneza script. Yeah. Kabisa.
Kuna skripti moja tutaizungumza.
Kabisa.
Kuna skripti moja imepeleka watu chaka, halafu waliozungumza ni watu wa heshima. Mimi sitaki kuzungumza, naogopa kwa sababu unaweza ukapata radhi ya moja kwa moja.
Kabisa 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 ya.
Ndio.
Kwa hiyo inawezekana imeundwa script, watu wakaicheza ikaenda, imechezwa kwa malengo gani?
Yes.
Lakini pia huenda kwa sababu pia Tanzania hii bwana, tumebarikiwa sana kwenye kutengeneza content. Inawezekana hii ni content watu wameitengeneza kwa ajili ya kuweza kufanya kazi yao ya kisanaa, ila watu wakakata sehemu ya sauti wakavelisha picha, alafu ikawa inatembea sauti peke yake.
Ni kweli. Yes.
Lakini kumbe huenda ukifanya uchunguzi zaidi unakuja kugundua kwamba kuna watu walikuwa wanafanya content kwa lengo la kuchekesha umma au kufurahisha umma, watu wakaichukulia kwenye upande wa serious, watu wakatengeneza mazingira namna kama hiyo. Kwa hiyo kuna namna nyingi sana ya kuweza kuliendea jambo hili, lakini lisichukuliwe juu juu wala lisiweze likadharaulika hata kidogo, kwa sababu madhara yake yanaweza yakawa makubwa zaidi, Bwana Cisco.
Okay. Sawa, tusubiri kuona na sisi tumezungumza, lakini wenye mamlaka kama watalifuatilia, wakija pia na kauli ama wakija na taarifa zaidi tutawajuza pia wana Data Sports. Mimi naitwa Cisco, nimezungumza naye hapa Steven Mapunda.
Yes.
Tuseme tu ya kwamba endelea kuwa nasi, usiendelee matangazo jadidi kweli kweli, isiyokuwa na shida wala shaka yoyote. Hongera kwa wewe ambao ulikuwa nasi sako kwa bako, hakika umepata vingi. Kwa heri.